Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for tuning in to my YouTube channel. Thank you for always coming back to watch, and even thank you for being loyal, loyal family guys. Nawapenda sana tena zaidi. And so guys, nimetoka kwa hiyo video ya Champe na hiyo video nimeiwatch mpaka ikaisha, but huku katikati sikuwa na ile kilio, sababu nilikuwa na hopes that ataokolewa. Lakini sasa mahali tumefika pale mwisho, huyo mama anapea Champe dawa so that Champe ataweza kukua na nguvu, ama so that Champe ataweza kupatwa na zile ma feelings so that atakubali kulala na yeye, hamuambukize ugonjwa. Hiyo ndio ile the part yenye imenimaliza watu wangu. Mm? Anafanya hivyo so that ataweza kuambukiza Champe ugonjwa. If guys hamjaweza kuwatch hiyo video yote, sijui venye kutaenda from there, sijui kama Champe atakubali ama kutaenda aje. That is the Kenya that we are living today. That is the Kenya that we are living now. Hao wote wenye wako hapo, they are police officers. Hata huyo mwenye anaitwa daktari, hapo hakuna daktari. They are all the police officers. Na if kama huyo ni daktari, huyo ni daktari mwenye anawasaidianga kutoa kidney. Huyo si daktari ati wa kutibu, huyo ni mwenye wanafanya kazi na yeye ya kutoa kidney. Ndipo hapo ndipo Kenya tumefika. Nikiangalia huyu mwingine ako hapa. If guys you can remember, case Senior amekuwa akifuatilia ya dem alikuwa anatoka Qatar, mwenye amekuta mali yake yote ilipokonywa, mwenye amemake Senior Dave akapatana na daktari. Nikiangalia naona huyu ako hapa ni Jose bwanake, yule mwenye alikuwa pale akijaribu kupembeleza huyo dem warudiane. So the plan yake ilikuwa warudiane na dem, then ndio waweze kuua dem wapate kidney. And guys, if you can remember, yule mwanamke ambaye alikuwa ameoa alisema akasema, ulikuwa umetafuta magaidi so that huyu dem akifika mumkidnap akiwa airport mwende mumuue. Now I can see the plan. Hata sio mambo na uchawi, hata sio mambo na kurogwa. Sasa naona ni kweli, ni Mungu alililia yule dem. Mm? Mungu ndiye alililia yule dem. Mm? Mpaka akaweza kuwa that hatakubali, hataita Senior Dave ndio amkujie ampeleke like a surprise. Sasa ndio nakuja kushikanisha that Mungu pia huwa anatuokoa guys, sababu yo, eh? Kumbe ilikuwa gaidi, kumbe ilikuwa gaidi. Hata sijui mbona daktari aliiacha. Kumbe hata anaweza kuwa ni mmoja wa kuua mamake daktari. Oh my God, yani hiyo video hey. Sasa wanafikiria pale watatrick senior, senior aende so that wakidnap senior wamalize senior. That is the only plan that they have. But for me, I pray that hawa watu waweze kupatikana wote, daktari afanye kitu, hawa watu wapatikane wote, yani wakunywe hiyo ndawa wao wenyewe. Hapo ndipo nini yangu iko guys, hiyo ndawa yenye walipea mamake mama daktari, wapeane hiyo ndawa wakunywe moja kwa moja, moja kwa moja moja. Hata hiki kimama chenye kinauliza simu, najua vyenye huko ni lazima nimwambukize ukimwi, ashindwe katika jina la Yesu Kristo, na hiyo isifaulu, hiyo isifaulu. Mungu tu atende kitu ama daktari atende kitu. The moment atafika hapo afikirie ni kulala, anaenda kulala na Champe, aanze kujifanya yeye mwenyewe. Aanze sijui hata nitaiita aje. Mm. Sijui nitajiita aje. Afike hapo akifikiria anaenda kulala na Champe, hakute ni yeye anajitembelea yeye mwenyewe. Nothing painful like that.
Nilikuwa na hopes nasema Chambe amepitia mengi. Chambe amekidnapiwa mara mingi na tumeona Mungu akimhurumia na muoko, hata hii atatomboa. I was there guys. Mpaka nikaona ati ni ukimwi. Yaani wameangalia hivi wakaona hawatawezana na yeye. Chambe kamwili kamedhoofika. Huyu akipewa ukimwi atabaki nini? Mungu wangu, atabaki nini? Chambe atabaki nini? Hicho kimama kumbe ni kigonjwa, kumbe hata kinafanya hivi juu kinajua kinabakisha kukufa. Hata huyo OCPD basi ni mgonjwa, labda amewahi lala na huyo mwanamke. Guys, sijui kama hii nayo mumesikia uchungu. Mungu tunaomba tu Mungu, aki kisifaulu. Guys, aki mimi naomba Mungu. Yale yote wamefanya, wametesa Chambe, lakini hapa naomba Mungu isifaulu. Okay, amekunywa hiyo ndawa katikati ya hao wanaume wote, hata kamzee kako hapo sijui na kenyewe ni kawapi, kanakondoa macho kakuwa kameangalia hivi kama chura fulani. Sijui ni kamzee kawapi yako, ama hata kenyewe ni daktari. Kako hapo kanakondoa tu macho hivi. Na hata akawezi saidia. Na kanakaa kama kanaweza saidia, lakini kako hapo tu. Naomba Mungu, yule Mungu anayeishi, yule Mungu anayetenda, atendee Chambe hii. Hii nayo aokoe Chambe. Hii nayo asikubali. Asikubali Chambe apata ugonjwa wake. Chambe amepitia mengi. Na mnasikia wanasema aje? Wakimaliza kupata senior, wapige Chambe bunduki, wamalizane na yeye. Mnasikia yale mambo. So hata senior hivyo ndivyo wamepangiwa. The moment watashika senior hivyo ndivyo wamepangiwa. So senior hapa unafaa upembelezane na daktari, kupembelezana na yeye, Mungu ampe nguvu kwanza. Yani hawa magaidi wote tuwaone huko kwa kichaka wakikula nyasi kama mbwa ama kama ng'ombe huko. Huyu mama tumesema afanyiwe kitu akifikiria anaenda kulala na Chambe. Haanze kujibaka yeye mwenyewe. Anjikute hapo ni kupiga anapiga nduru akijibaka yeye mwenyewe. Kitu kama hiyo. So that watajua that sio kila mtu wa kuchezewa. Hata Joseph, tulikuwa tunafikiria jamani kurogwa, kumbe jamani gaidi. Guys, kumbe jamani gaidi. Mungu wangu we. Sijui kama mmeona venye Kenya inazungukana. Sijui kama mmeona venye Kenya inazungukana. Unakaa na huyu ukifikiria ni mtu, kumbe ni gaidi. Demu wa Qatar Mungu alimulilia. Huyo demu ni Mungu alimulilia kulingana na the story yenye tulisikia kwa yule mwanamke mwingine. He, ni Mungu alimulilia hapo. So guys, sijui nyinyi mnaona aje, sijui nyinyi mnafikiria aje, sijui tunaombea Chambe tukiwa tumeangalia pande gani ndio Mungu aweze kusikia, sababu hiyo nayo hapana, we hiyo nayo isifanyike. Mungu wangu, aki Mungu, aki Mungu tuokoa Chambe. So guys, hapa kuna tu vitu natengeneza, that why niko busy hapa nikiongea na nyinyi. Tuombeeni Chambe, Mungu amuokoe, sababu hapo ni yeye na Mungu wake. Ukimwi si kitu ya kucheza nayo. Hata kama wanasema watampea ukimwi warudi wamuue, Mungu usikubali. Huyo mtoto amepitia mambo mengi, na unasikia venye huwa anaficha sini, huwa anamficha sana. So guys, tuzidi kuwaombea na Mungu na yeye amuokoe katika hilo njanga, sababu si njanga mzuri. Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye. I love you so much guys. We meet to the next video. Bye.